Bila shaka maelfu ya watu wamesikitishwa na kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika video hii clip ya huyu jamaa ambaye alinusurika kutekwa na hawa majamaa ambao walijitambulisha bwana kama ni polisi. Sasa kama ambavyo unaona katika hii video bwana, kuna majirani wale ambao walimesimama kule tunaona, lakini pia kuna wengine tunatumaini walikuwa wapo upande huu ambao haonekani kabisa, lakini pia kuna jamaa huyu ambaye anapita hapo. Watu wanasema kwamba huyu jamaa alipiga kelele nyingi sana, jamaa naomba nimsaidie, naenda kuuawa, naenda kuniua, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kutoa msaada. Hapo hakuna mtu yote ambaye aliweza kutoa msaada. Maelfu ya watu yamempongeza mtu ambaye amechukua hii video, lakini pia kama umesikiliza interview ya huyu jamaa bwana, anasema hivi kwamba polisi alikwenda mwenyewe kuripoti mara baada ya kutoka eneo hili hapa, yani mara baada ya kunusurika alikwenda polisi, na maana hakuna mtu yote ambaye alipiga simu polisi pamoja na kuona hayo yote ambayo yanaendelea hapa, lakini watu bwana hawakupiga simu kabisa polisi mpaka ambapo jamaa alienda kutoa polisi. Kwa hiyo maelfu ya watu yamelaani kitendo hicho, na mara baada ya kuzungumza akasema kwamba Watanzania bwana ni wamoja na Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo Watanzania bwana wasirudie kufanya kitendo ambacho walikifanya kwake, kutoa taarifa na ambapo mtu ameomba msaada. Kwa hiyo amewaomba Watanzania wajifunze kusikiliza sauti ya mtu pindi ambapo anahitaji msaada. Kwa hiyo maelfu bwana yamelaani kitendo hichi cha Watanzania kutokutoa msaada.
Niko sawa, baada ya tukio niko sawa kabisa.
Na mpaka saa hizi ulivyoenda kituoni umepata ushirikiano mzuri.
Ushirikiano nimepata mzuri kabisa kutoka kituo cha polisi Gogoni, walipa ushirikiano wa hali ya juu kabisa, na mimi mwenyewe naendelea vizuri, na kwenye ufuatiliaji tumeendelea vizuri, na wala mpaka asubuhi nilikuwa hapa Gogoni mpaka mchana mchana tumeondoka.
Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa ni mwili wako. Watu wasema da, unaenda kumbe muda mwingine una faida. Ni kweli kwamba mwili wako ndo ulikuokoa usiingie kwenye
Walinzi ni wa usiku, mchana hatuna walinzi hapa. Mchana ulinzi wetu ni hizi kamera, na hatujawahi kutake experience kitu kama tukio kama hilo. Kwa hiyo mara nyingi mtu unajifunza au unachukua hatua kulingana na experience kwamba kuliwahi kutokea kitu kama hicho, lakini sasa tangu tumeanza biashara hapa haijawahi kutokea kitu kama hicho.
experience
Kwa hiyo walinzi wetu wanakuwa ni wa usiku tu, ndio ambao ni hired, ni wa kampuni.
wa usiku. Uzuri kijiografia, hoteli yako, mtu akifanya tukio hapa, hakuna barabara nyingine ya kwenda main road.
Hakuna.
Haukuweza kufikiria kwamba upige simu au toka block pale barabarani, kwa sababu pia ukitoa pale sehemu ambayo ni umbali wa mita hizo, kuna kona nyingine kule barabara kuu roundabout pale ya Kiluvya, unaweza pia kublock pale, ukufikiria?
Ndio. Unajua kunapotokea tatizo kama
Jeshi la polisi uliwapigia simu au wao ndo walikuja eneo la tukio?
yule mtuhumiwa yule bwana aliye yule mhanga ndiye aliyekwenda kutoa ndiye alikwenda polisi, lakini ndiye alikwenda kutoa taarifa polisi kwa sababu alikuwa na pingu, alikuwa na pingu mkono mmoja. Kwa hiyo ilibidi aende kituo cha polisi kutoa taarifa na ili wamfungue ile pingu.
Alienda peke yake?
Alienda peke yake ndio.
Ukufikiria kwenda naye ili na wewe pia kama shuhuda na mmiliki wa eneo utoe taarifa?
Wale jamaa walisema watarudi mara ya pili. Sasa mimi nisingeweza kutoka hapa kwa sababu usalama ungekuwa ni mdogo. Kwa hiyo nilikaa hapa nikitegemea kwamba waliahidi watarudi. Sasa nikasema ngoja nijitayarishe, wakirudi nijue cha kufanya.
Au ungepambana nao?
Of course.
Unaona uko vizuri mzee Minja?
Niko vizuri, wala ingekuwa hamna shida. Kwa sababu kama sipo,
Eh? Vyuma vingelia au mkono kwa mkono?
hapana, sio mkono kwa mkono, vyuma.
Vyuma. Ukabaki wasubiri na hawajarudi.
Ya kurudi. Walirudi usiku. Walirudi saa 2:30 usiku.
Wale jamaa watatu walikuwa wanamchukua jamaa.
Walirudi usiku saa 2:30. Siku hiyo mimi nikapigiwa simu.